Kabla ya sala Muislamu anatakiwa kufanya nini?
Muislamu anatakiwa kushika udhu.
Sura gani ya Qur'an ina jina la mwanamke?
Sura Mariamu.
Nchi gani imetajwa katika Qur'an tukufu?
Misri.
Sura ipi ni ndefu kuliko zote ndani ya Qur'an?
Sura Al-Bakara.
Masjid Nabawi uko katika mji gani?
Madina.
Sura gani inasomwa katika kila rakaa?
Sura Al-Fatiha.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika katika kambi ya Mlima Sita. Na mwanafunzi mwenzangu mbele, naomba ajitambulishe kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Munira Shafia toka katika tawi la Nyangokolo.
Nani atapiga tarumbeta siku ya Kiyama?
Malaika Israfil.
Maamkizi ya Kiislamu nini?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini maana ya asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh?
Amani, rehema na baraka za Mungu ziwe juu yenu.
Mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwaje?
Muharram.
Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwaje?
Swafa.
Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaitwaje?
Rabiul Awwal.
Mwezi wa sita wa Kiislamu unaitwaje?
Jumadi Akhir.
Mwezi wa saba wa Kiislamu unaitwaje?
Rajab.
Mwezi wa nane wa Kiislamu unaitwaje?
Shaban.
Mwezi wa Kiislamu unaitwaje?
Ramadhan.
Mwezi wa 10 wa Kiislamu.
Dhulqaada.
Mwezi wa 12 wa Kiislamu unaitwaje?
Dhulhijja.
Kabla ya sala Muislamu anatakiwa kufanya nini?
Muislamu anatakiwa kushika udhu.
Sura gani ya Qur'an ina jina la mwanamke?
Sura Mariamu.
Nchi gani imetajwa katika Qur'an tukufu?
Misri.
Sura ipi ni ndefu kuliko zote ndani ya Qur'an?
Sura Al-Bakara.
Masjid Nabawi uko katika mji gani?
Madina.
Sura gani inasomwa katika kila rakaa?
Sura Al-Fatiha.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Mtume Ibrahimu alayhi wasalam.
Nabii gani alitupwa kwenye mto na mama yake?
Nabii Musa alayhi wasalam.
Maneno gani Muislamu anatakiwa kutamka kabla ya kuanza kazi?
Bismillahi.
Katika vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa?
Vita vya Uhudi.
Fimbo ya Musa ilikuwa inageuka kuwa kiumbe gani?
Nyoka.
Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hazrat Ismaili na mama yake.
Zamzam.
Ayatul Kursi ipo katika sura ipi?
Sura Al-Bakara aya 256.
Waislamu wanasherehekea Idi gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Idi Fitri.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Zifa jenu tutizilole, hakika za muwaziene. Ngani wai kutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiyemshika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.